Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nawakaribisheni watazamaji wote na wanafunzi kwa darasa lingine tena, kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu ametuafikisha, alhamdulillah. Katika darasa letu la leo tutasoma kuhusu salamu au maamkizi, jinsi ya kusalimia watu ama jinsi ya kuamkua watu. Kuamkua na kusalimia ni maana moja, yaani salamu na maamkizi ni maana moja, ni jinsi unavyowasalimia watu ama unavyowaamkua watu. Kuna darasa lingine tulichukua kabla kuhusu salamu. Leo tutasoma salamu nyingine tofauti ambazo pia hutumika katika lugha ya Kiswahili. Karibuni sana. Salamu, salamu au maamkizi. Salamu au maamkizi. Salamu, umeamkaje? Umeamkaje? Umeraukaje? Umeraukaje? Umeshindaje? Umeshindaje? Habari za utokako. Habari za utokako. Habari za masiku. Habari za masiku. Unasemaje? Unasemaje? Waabaje? Waabaje? Sabah khairi, masaa alkhairi, masaa alkhairi ama masaa alheri, masaa heri. Pia watu wengine wanasema alamsiki, alamsiki. Salamu, umeamkaje? Umeraukaje? Umeshindaje? Habari za utokako. Habari za masiku. Unasemaje? Waabaje? Sabah khairi, masal khairi, alamsiki. Salamu, umeamkaje? Hii ni salamu ya asubuhi. Asubuhi, wakati unasalimia mtu asubuhi, baada ya usiku, wakati wa asubuhi unataka kujua mtu amelalaje na asubuhi yake iko vipi, ameamkaje. Kwa hivyo umeamkaje ama umeraukaje, unamuuliza mtu jinsi ama namna alivyoamka, ameamka akiwa na afya ama kuna matatizo. Umeamkaje? Jawabu yake atajibu vizuri au vyema. Vizuri au vyema ndiyo jawabu yake ama jibu lake. Umeshindaje? Umeshindaje? Hii salamu umeshindaje? Hii salamu unasalimia mtu jioni baada ya siku, hamjaonana kuanzia asubuhi, mumeonana jioni, unataka kujua hali yake imekuwa vipi tangia asubuhi mpaka sasa jioni, unamuuliza umeshindaje, yaani siku yako imekuwa vipi? Jawabu yake vizuri, vyema. Kwa hivyo mtu akikusalimia umeshindaje, ama mtu akikuuliza umeshindaje, jawabu yake utasema vizuri, vyema. Pia unaweza ongeza useme nimeshinda vizuri, nimeshinda vizuri ama nimeshinda vyema. Habari za utokako, habari za utokako. Hii salamu unasalimia mtu ambaye ametoka safari ama mtu ambaye amekuja kukutembelea. Unataka kujua labda hali ya nyumbani kwao ama hali ya mahali ambapo ametoka. Kwa hivyo hii salamu unasalimia mtu ambaye amekuja kutoka safari au amekuja kukutembelea kutoka nyumbani kwao, unataka kujua hali ya kwao ama hali ya mahali ambapo ametoka. Habari za masiku ni salamu ambayo inatumiwa wakati hamjaonana na mtu kwa siku kadhaa. Kuna muda ambayo hamjaonana na mtu, unamsalimia, unataka kujua amekuwa vipi siku hizi. Habari za masiku. Jawabu yake atasema nzuri au njema, nzuri au njema. Unasemaje au waabaje ni Inauliza una habari gani, una taarifa gani, unasemaje au wabaje? Unasemaje, wabaje? Jawabu yake sina la kuaba, yani sina kitu cha kusema, sina neno, sina taarifa yoyote, sina habari yoyote, sina maneno, maanake niko sawa. Sabah al khair, sabah al khair, jawabu yake sabah al nur. Hii ni salamu ya asubuhi, unaposalimia mtu asubuhi, imetokana na lugha ya Kiarabu, asubuhi nzuri maanake sabah al khair, utajibu sabah al nur. Masaa al khair, masaa al khair, utajibu masaa al nur. Hii pia salamu imetokana na lugha ya Kiarabu, maanake jioni njema. Ni salamu ambayo inatumiwa wakati wa jioni kuuliza mtu jioni njema, atajibu masaa al-nur, ndiyo jawabu yake. Alamsiki, alamsiki ni salamu ya usiku, unaposalimia mtu usiku ama unapotakia mtu usiku mwanana ama usiku mwema, unamwambia alamsiki, naye anajibu binuri ama binuri dawa. Salamu au maamkizi, these are the greeting. Salamu, the greeting, jawabu, the response or the reply to the greeting. Umeamkaje au umeraukaje? This is a greeting that you use in the morning. When you're greeting somebody in the morning, you are asking the person, how is your morning? How did you get up? How did you wake up? Umeamkaje ama umeraukaje? They will answer vizuri au vyema, vizuri au vyema. I have woken up well, I have got up well, I have risen well. Umeshindaje? Umeshindaje? It is a greeting used in the evening when you're asking a person how their day has been. So it means how have you been? Meaning you have not seen this person from morning. You have come to see each other in the evening. So you are asking them about their day. How was your day? How have you been? Umeshindaje? Vizuri au vyema. You can also say nimeshinda vizuri, I have been well, ama nimeshinda vyema. Habari za utokako, habari za utokako. It means how is where you are coming from. This one, you are using it for somebody who has come to visit you, somebody who has come from a trip, somebody who has come from their home to your house. You are asking them about the condition in their home or the place they are coming from. Habari za utokako, kuzuri au kwema. So they are going to answer kuzuri au kwema. It is well, it is good. The place, that's why we are using ku, and here kwema. So when you're talking about the place, you are going to say kuzuri. The place is good. The place is all right. So we are going to say ku. This ku is signifying or it is showing you we are talking about a place, a good place. Habari za masiku, habari za masiku. These greetings, you are using it for a person who you have not seen each other for some time. You have not seen each other for some days. So you are asking them how they have been these days. Habari za masiku, how are you these days? How are you nowadays? And they will answer nzuri au njema. I have been good or I have been well, or the days, because now we are talking about masiku, the days have been good or the days have been well. Unasemaje ama waabaje? Unasemaje au waabaje? It means what's new, what's happening. Unasemaje au waabaje means what's new, what's happening, what's going on. Sina la kuaba, it means I have nothing to say. Sina neno, I have no news, but it means nothing is going on, nothing much, same old, same old. Sabah al-khair, Sabah al-khair ni salamu ya asubuhi. This one you use it in the morning when you're greeting somebody good morning. It comes from the Arabic language. Good morning, Sabah is the morning and khair is good. So Sabah khair means good morning, and the answer is going to be Sabah nur. Good morning too. Masa al khair, Masa al khair. This is used in the evening. It also comes from the Arabic language. It means good evening. How is your evening?
And you are going to answer Masa al Nur, good evening too. Alamsiki, you are using it at night when you are wishing somebody a good night. Alamsiki means good night, and the person will answer Binuri. These are some of the greetings in Kiswahili. There is another lesson we have taken about the greetings in Kiswahili. If you have not watched, check the channel for Salamu in Kiswahili. This is another way how you can greet somebody. And if someone greets you in this form, these are some of the answers or some of the responses that you can give. Na hapo ndipo tunatia kikomo darasa letu la leo. Darasa letu lilikuwa kuhusu maamkizi au salamu, na hadi wakati mwingine, wahadha wabilahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.